Busara na upole na hekima nilorithi kutoka kwa mama yangu, mama kuvijali kuna silingani kabisa kwa nawe na ule kakata kabisa na shina la penzi langu nana zamani. Zikushana mbona nachoma bani pete na kuwa mtoto yani dunia za
Oya mwanangu, mwanangu, mwanangu.
Ah, karibu karibu mtu wangu.
Mambo ni aje?
Safi sana.
Naona uko wera wera.
Eh, nakutambua mtu wangu.
Sawa sawa kabisa.
Karibu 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 karibu.
Asante sana. Vipi?
Eh, mwanangu kuja kucheck check, umekuja kucheck check mali nini?
Hapana, niko na data mpya.
Eh. Data gani tena wewe na ushaanza na uje upunguki wake na data?
Oya. Mimi kama kaida yangu, si unajua?
Ah, mshenga wa Afrika mwenyewe.
Wanajua hii, wanajua hii ndugu.
Nakutambua sana.
Yaani niko ndani yake.
Haya, nipe mambo, nipe mambo maana biashara time ya biashara hii mwana.
Sasa ngoja usikonde, dakika 3 hata sio nyingi yani.
Mhm. Sasa mtu wangu.
Sasa nikupe mchapo.
Haya, nipange mshenga wangu.
Yaani mwanangu Obi, wewe acha.
Haya. Aha.
Yaani uko na bahati sana.
Aha, kivipi?
Unajua hii kama juzi nimetoka zangu hapo kati na leo hii nishakutana na yao wawili.
Ah, wewe tena ushakuja na stori za wanawake. Mimi nimeamua nitafute pesa bwana. Wewe toa stori nyingine bwana. Hizo stori za wanawake achana nazo bwana.
Niachane nazo kivipi rafiki, na mimi ndio kazi nimetumwa hii.
Ah, wewe unatumwa nini bwana? Wewe kwani wewe jini?
Unajua hatarishi wa uwawi. Eh?
Hata kama
Mimi ni mshenga au wanawake mimi akinituma lazima nikuletee message. Siwezi kukaa bure tu. Unajua uko na bahati sana ndugu yangu.
message imefika, lakini habari za mambo ya wanawake hakuna.
Eh?
Siku hizi ni biashara bro.
Unajua kwanza kuoa ni suna.
Mm. Mhm.
Utapopata ndoa kama hiyo na riziki yako itaongezeka ndugu yangu.
Mimi yote nayajua. Unasikia mshenga wangu?
Ndio.
Ndugu yangu, mtu wangu wa nguvu, mkono wa mkono ile, mtaalamu wa kuungaunga.
Mm. Sana. Sana. Kama kawaida.
Lakini siku hizi hayo mapenzi unayazungumzia bila pesa hawezi toboa.
Walai.
Hawezi toboa. Acha tusake pesa kwanza. Wala unielewe hili neno la kusaka pesa.
Yaani mwanangu,
Mhm.
huyo mtu ungemuona huyo. Ningekuwa ndio mimi bahati kama hii.
Ah.
Mimi ningechukua wala ningeongeza suna kwa sababu ni suna ya Mtume. Sikudanganyi mwanangu. Eh? Huyo ni mtu bwana. Na sijui ile mbegu sijui ya nchi gani ile rafiki yangu.
Basi kachukue wewe.
Mimi kazi yangu ni ya nini unajua? Si unajuaga?
Na inatambua.
Sasa kumbe tatizo lako ni nini? Eh?
Sasa mimi nimemwaga.
Ah. Wewe bahati unaitupa.
Ah. Hakuna bahati hapo.
Walai mwanangu. Obi. Obi na Obi.
Hakuna bahati hapo. Mm.
Haya.
Hakuna bahati hapo.
Hiyo ni riziki unaitupa tu hivi hivi yani.
Hapo kwa mambo ya mapenzi hakuna riziki, hapo hakuna riziki.
Inaongezeka hiyo, kishaongeza. Walai hiyo inaongezeka.
Shakataa mimi.
Haya basi miacha nitoke.
Eh.
Nitakuja basi baadaye maskani kwako kuja kukucheki, sawa?
Mida gani hiyo mwanangu?
Bai saa 11 11 nikishatoka wela, nitakupitia hapo, au sio mwanangu?
Eh. Ah, utanipata.
Haya babu kubwa basi.
Pamoja.
Haya.
Ah, nakuaminia mshenga wangu.
Hamna shida askari wangu. Kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Ah, sasa. Pamoja.
Haya, lakini ndio hivyo usikate tamaa. Mimi bado nipo na hiyo kazi yangu naendelea nayo yani.
Haina noma.
Haya.
Wewe fika, wacha tupige pige hapa tugange gange kidogo.
Hamna shida askari wangu, hamna shida.
Safi safi.
Zikushana mbona nachoma bani pete na kuwa mtoto yani dunia za sana ile siku mbona nachoma bani pete na kuwa mtoto yani sana.
Hello. Ni aje? Eh, nimekumiss. Hata mimi pia hivyo hivyo tu. Wewe si unajua. Eh, si unajua ilikuwa tu ni lazima mimi ilikuwa lazima ifanyike hivyo. Eh, si unajua mama mimi hata hizo moments hizo ndio mimi pia nimemiss. Huyu mimi niko na yeye nakwambia kama zuzu. Eh, kabisa kabisa. Si mimi pia mwenyewe najaribu kumfurahisha lakini mwenyewe pia ni kama haoni, unaona? Lakini nyinyi wenyewe mimi nilikuwa niko na wewe, nilikuwa naridhika na kila kitu unanipatia ni mpaka mimi nafurahia. Eh, si unajua mchezo.
Mtu mgani huyu niliolewa naye? Na vile alijifanya mtu mzuri mngwana. Hata ni heri ningebaki na ubi wangu. Hata kama maskini, lakini ningekuwa na amani. Juzi tu hapa jamani, nilisimamishwa na msichana. Leo tena hii, hana hata adabu, anaongea kwa simu na niko nyumbani. Huyu aniheshimu kabisa.
Eh?
Na tumetembea muda mrefu bwana. Unanifikisha wapi kwani bwana uniambie?
Lazima tutembee, unajua unapokaa sana hii damu unajua huwa inaganda, si unajua? Lazima tupige pige misele tuangalie, si unajua mwanangu?
Ni kweli na mimi unajua nimekaa kaa sana pale shop pale miguu inaweza inauma uma.
Eh.
Sio nikitembea kidogo hivi si mbaya.
Hamna shida. Sasa hii ngoja. Hello?
Mm?
Ngoja kwa kidogo mwanangu. Eh, uko wapi? Subiri utaona. Eh, mimi niko hapa out. Si ukam mara moja. Eh. Niko tu hapa na mwanangu yule.
Nani wewe?
Wewe subiri utaona tu. Kwani unakuwa na wasiwasi gani? Njoo njoo eh. Eh, mimi nakusubiri hapa. Eh. Kila kitu ishakuwa iko sawa eh. Wewe si unajua mimi ndo mambo yangu haya au uelewi? Eh. Haya.
Mm.
Umeona bwana?
Mhm.
Kuna kitu sasa ndo kinakaa hapo.
Eh. Tugane tena hivyo mshenga. Wewe nayo mambo mengi wewe.
Wewe subiri utaona mwanangu, wala usiwe na wasiwasi.
Eh.
Hicho kitu kinakuja sasa hivi yani, sasa hivi.
Watu cheke, watu cheke.
Ngoja tuchekie. Wewe mwenyewe utakuja kukubali. Si ndio? Ila spaghetti ni mtamu. Noma. Eh, mrembo, mambo hizi za kupotea.
Poa.
Mpe hai na huyu mwanangu bwana.
Sasa.
Eh, poa mambo.
Poa.
Yule mtu ndio huyu.
Na nimeona.
Simeona eh? Sasa basi mwanangu, mtamalizana naye au sio?
Mm.
Eh?
Vipi? Namalizana vipi?
Ah, wewe ongea naye mtamalizana tu, wewe nisikilize mimi, mtamalizana.
Ah, mbona sikuelewi mwanangu?
Wewe ongea naye, hamna maneno, bonga naye. Kila kitu kitakuwa sawa.
Niliambiwa chochote na huyu rafiki yako.
Kitu gani hicho?
Nilimtuma kwako.
Sasa ni vizuri uniambie kama tumepatana.
Nimekukufia yani.
Mm. Kusema ukweli mimi mambo ya mapenzi saizi, ai, sitaki kuyapa nafasi. Labda tu tukue marafiki tu.
Jamani, si unihurumie hata kidogo.
Ah, sio kwamba mambo ya mapenzi mimi sitaki kuyapa nafasi mapenzi.
Ona good boy, mikwako sikuingia miguu, mikono hadi kichwa, kifupi mazima, nikiamini wakufa kuzikana. Yani hoi sio nafuu, maututi kabisa, tamasha kasina, nikiamini tatengwa na Maulana,